Dozen Selection.
Mangi anaitwa Mangi, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, anaitwa DAYOO. Katika list ya wasanii ambao unaweza ukawataja hata watano ambao wanafanya vizuri sana kupitia game ya Bongo Flava, basi DAYOO huwezi kumwacha. DAYOO, ni aje?
Yep. Kama kawa.
Gudi gudi kabisa.
Namshukuru Mungu sana.
Umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, na wakiangalia kwenye list ya wasanii hatari sana ambao wanafanya vizuri na utakuja kuona balaa ni wewe. Unafikiri sifa kama hizi zinakupa nguvu gani wewe kwenye game yako ya muziki?
Mimi cha kwanza kabisa mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu mimi nilipotoka na nilipokuwa sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wana uwezo kuzidi mimi mbali tena sana, lakini hawajafika hapa nilipo. Ni juhudi zangu kupambana, pia kumshukuru Mungu na Watanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwa kunifanya mpaka mimi niwe hapa, na natamani nifike mbali zaidi kwa sababu niko na ndoto kubwa sana. Nahitaji support tu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Inapotokea wewe kuwepo kwenye sehemu ambazo zinafanyika matamasha makubwa kama hivi tuzo, platforms kama hizo hapo, na tunapoona jina la DAYOO halionekani kwenye maeneo kama yale, wewe unakuwa unajisikiaje na unajipangaje kuweza kuhakikisha kwamba unatokea au unakuwa na appearance kwenye sehemu kama hizo za tuzo kama hizo za Tanzania?
Cha kwanza kabisa watu wengi wangetambua kwamba mimi official ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo ni Utalala imetoka mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hiyo sidhani kama nilikuwa naweza kuingia katika hizo tuzo, lakini niseme tu washindi ambao wamechukua tuzo hizo niwape hongera zao, wana deserve, wanafanya vizuri sana. Mimi sijioni kwenye tuzo yoyote. Mimi kama DAYOO naendelea kupambana, tuna ngoma limetoa nikuone, nafanya vizuri. So nadhani mwaka ujao wasipomweka DAYOO basi watu wanaweza kulalamika, lakini kwa sasa hivi mashabiki, watu ambao wanamsupport DAYOO waendelee kuniombea dua, waendelee kunisupport, mimi nitaendelea kufanya kazi nzuri ili mradi wao wanione mbali zaidi na kwenye matuzo kama hayo na mengine paka hata mabiti tuna madream nayo. Kwa hiyo kuna matuzo mengi zaidi. Naomba tu Mungu anisaidie kwa sababu ni kijana mpambanaji, kutoka katika familia za kimaskini, natamani kuwasaidia wengine ambao wote wanapambana kama mimi. Sina uwezo, basi mimi nikifika pale ambapo mimi natamani kuwepo na napoona ndoto zangu zilipofikia, nitawasupport watu wengi sana, tuko katika mambo mengi sana, matamasha, matuzo makubwa, kwa sababu niko na talent. Shukuru Mungu, watu wananisupport, wanapenda ninachokifanya. Kwa hivyo na vitu vingine.
DAYOO sasa hivi anasimamiwa na nani? Nani ambaye yuko kama manager au management ambaye anamsimamia DAYOO?
Mimi niko mimi na familia na watu ambao wananisupport. Kusema kwamba kama wewe una bro na washikaji ambao bana ukiona una jambo lako unataka kufanya, bana unapiga simu, bana mzee zangu, bana mimi nataka niende studio, sina bukujero nauli, wanaweza wakanisaidia. Ndio watu ambao wananisupport siku zote. Yeah.
Unafikiri nini ambacho kinasababisha wewe unashindwa kuwa kwenye management wakati unafanya muziki mzuri na watu wapo ambao wanaweza wakasupport vitu kama hivyo?
Hakuna kinachosababisha, kwa sababu ukizungumzia management ni management nyingi ambazo zinatamani kufanya kazi na mimi, lakini kufika makubaliano, kwa sababu kila mtu ana mipaka yake. Bana mimi nahitaji, unahitaji kufanya kazi na mimi, mimi na misingi yangu hii. Sasa yeye ameridhia katika misingi yangu na anaweza kufanya kazi katika misingi yangu. Sio kama haupo katika misingi yangu hatuwezi kufanya kazi, kwa sababu tunatofautiana, tutakuja kuharibu mbele. Kwa hiyo wanaokuja mimi nadhani hawafiki pale ambapo natamani. Mimi na ndoto kubwa sana. Hasa mtu akija akiona anakuja katika ndoto zangu halafu yuko nusu, mimi sasa tunaweza tukafanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi zinatokea kama hizo, mtu anaweza akatokea na kusupport lakini hawezi kunifikisha katika ndoto zangu. So nitakapopata mtu sahihi ambaye anaweza kunisupport mimi nikafika ndoto zangu, tunafanya kazi.
Ni hiyo sababu ya kwamba management nyingi huwa zinafelisha wasanii na kumfanya kama mwisho wa siku anashindwa kufikia malengo yake, ndio inakufanya wewe uogope kuingia kwenye management, au unakuwa unatumia tahadhari nyingi sana?
Mimi siwezi kusema kuongea chochote kwa sababu ukitazama hata watu ambao ukitazama kama management kama Wasafi, Next Level, King Music, Konde Gang, mimi sijaona msanii wao analalamika bana mimi sijafikisha ndoto zangu. Hapana, lakini ni pale ambapo bana mimi DAYOO kama sinapambana, niko hapa. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye anaweza akasafirisha ndoto zangu zaidi. Yaani kusafirisha ndoto maana kwamba kunifikisha pale mimi napopataka au zaidi, ndio ambaye namhitaji. Mimi sihitaji mtu ambaye anaweza kaja tu ili apate kitu kutoka kwangu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi labda ikatokea ukapata chance watu wakakuapproach kutokea labda Kicks Music au record label yoyote kubwa, unaweza ukafanya nao kazi?
Yaani mimi sina shida. Yaani kitu ambacho mimi nakitazama mimi, je, tupo katika makubaliano sawa ili sije katokea tatizo mbele.
Lazima tuwe tu, yani tumeafiki, alafu unajua muziki ulivyo, tukifanya biashara zaidi tutakuja kufeli, kwa sababu kabla ya kufanya biashara bidi tuwe ndugu kwanza. Bana, wewe ni mdogo wangu, nataka nikusupport, lakini katika hiyo support kuna biashara mbele yake. Sasa ikija tu bana mtu bana nataka niwekee hela, baadaye inabidi utoboe mwakani. Nisipotoboa hiyo ni lawama tena. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu ambaye anaweza akawa familia yangu, tukaendana damu, tukafanya kazi vizuri. Najua katika maisha bana kuna vitu vingi sana, yaani siwezi kulizungumzia sana, lakini ni vile tu mtu ambaye anakuja kuwekeza kwangu au anaweza kufikisha ndoto zangu au zaidi, na pia tukawa family ili kuweza kufanya vitu vingi zaidi, tukawa tunashirikishana katika mambo mengine mengi.
Sawa, mimi nataka nikuulize hili swali la mwisho. Kuna wasanii wengi sana wa design yako ambao mnafanya muziki huu ambao mko vizuri sasa hivi, kina Platform, kina Loni kama hivi, umeelewa wewe, wakina Matan na wengine wengi. Kitu gani ambacho huwa kinashindikana nyinyi labda kukutana kufanya project ya pamoja, au hamkuwahi kufikiria kitu kama hicho, au collab kwa upande wa DAYOO imekaaje?
Cha kwanza kabisa mimi naamini sana katika kusapotiana, sababu Loni Boy akitoa nyimbo, Platform akitoa nyimbo, mimi najua sina watu wengi wa kufanya Loni Boy ajulikane na maarufu, lakini mimi naweza nikafanya kitu. Kuna mashabiki ambao wanampenda DAYOO, huenda hawamfahamu huyo msanii mwingine. Kwa hiyo mimi nitakapochukua jambo la ndugu yangu nikalipandisha katika mitandao yangu ya jamii yote, basi kuna watu ambao wale wachache, huyu jamaa mbona anajua kuimba alikuwa yuko wapi? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi na support hivyo swala la collab, nadhani ni kufikia tu makubwa, kwa sababu watu wengine wapo katika management unajua. So paka kufanya nao collab, kufikia mmeandaa ngoma, inabidi mwe mna mipango bana, ngoma tunaitoa sasa hivi hapa itafikia wapi mwaka fulani. Yaani kuna mipango mingi sana. Kwa hiyo kufanya collab nadhani tu ni kukaa chini, kwa sababu mimi watu wote nawapenda na ni family, kwa sababu ukitazama hata Instagram yangu, Instagram za watu za upcoming wote ni watu ambao tunasapotiana sana, tunapendana sana. Swala la collab litapokuja kutokea, kama mimi nikiwa nahitaji kufanya collab na mtu fulani, kwa hiyo nitamfuata hata kama yuko na management, nitazungumza naye, bana, msanii wenu mtu fulani bana, mimi nataka nifanyie jambo fulani fulani fulani. Nikikubaliwa basi naweza kufanya, kwa sababu mimi na ndoto ya kufanya na watu wote nyimbo. Hata ukitazama Loni, ukimtazama Mavokali, Ronzi ishakuzungumza bana, kuna ngoma yangu mimi inabidi wewe ukae verse ya kwanza, mimi nitaimba bridge na chorus, afu verse ya pili ataimba mwingine, na nishapanga hiyo ngoma kwa tu, na nitajaribu kuongea na management zao kama zitaniruhusu kufanya hicho kitu, basi inshallah nadhani tutafanya kitu kikubwa sana.
DAYOO ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafujo sana TikTok pale. Ukiingia utakutana na hicho kitu ambacho nakwambia, au sio bana? Bana mzee baba umetisha kinoma.
Bwana, shukrani sana.
Big time sana. Ngoja nimalize mchongo hapa. Mimi naitwa DaBoy, unaweza ukanicheki kupitia Instagram kama DaBoy_official. Shout out kwa ambao umesubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Mchongo ni kubaki hapa Dozen Selection.